Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunao watumishi wa Mungu wapakwa mafuta ambao ni kweli wamekwisha kuingia shambani mwa Bwana, lakini wanakwenda kusimikwa rasmi kwa huduma na kwa utumishi huu. Ni siku yao njema hii ya kwamba watakwenda kuvalishwa shada la kichungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hamwajui, ningeomba wasimame wajitambulishe, na kila mmoja nyuma yake anaye bodyguard wake wa kumlinda ili kwamba mambo yasikae vibaya. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Kwa majina ninaitwa Boazi Njangile Mwakionde, ni mchungaji kutoka kanisa la Lukuyu Grace Evangelical Church toka Kyela. Mungu awabariki sana.
Amen. Pigeni mchungaji makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa mchungaji Asajili Askeni Mwambande, kanisa la Grace, natoka kijiji cha Mababu, wilaya ya Kyela.
Amen. Jamani, Mungu akubariki mchungaji. Na mababu watahubiriwa mpaka injili itawapindua. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninawakaribisha nyote kwa maana mimi ndo mwenyeji wenu nyote.
Kabisa.
Ninaitwa Johnson Kamala. Mimi ni mchungaji wa kanisa la hapa hapa. Leo tuko uwanjani kanisa lile pale. Mimi ndo mwenyeji wenu. Na leo ni siku yangu jamani. Wazazi wangu wako hapa, watoto wangu wako hapa, waumini kanisani wako hapa, na nyinyi nawakaribisha sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mimi jamani, huyu mtu nimemfananisha na mchungaji Peter siku za nyuma kidogo, kwa moyo wake wa kufanya kazi bila kujiuliza, kukimbia spidi, kuwaza kwa wepesi na kupata jawabu kwa wepesi wa kitu kigumu. Huyu mtu ni mtu mzuri. Amen. Kwa muda nimekaa naye tu nimeshamtambua. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Lukuyu kutoka Kyela, Mbeya. Karibuni sana.
Amen. Barikiwa mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa mama mchungaji Asajile Mwambane, nachunga mababu. Karibuni mababu.
Asante sana. Mungu akubariki mama yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Elina Amon Kamala, ni mama mchungaji mwenyeji. Karibuni sana.
Amen. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunaendelea kidogo. Nataka nitambulishe meza kuu. Tumwache kwanza baba askofu kwa sababu atasimama na atatuhudumia wote. Lakini tunaye mama kiongozi wetu, mama askofu mkuu, mama yetu tusalimie na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Tu hai kwa sababu Yesu amefufuka.
Kabisa.
Kwa majina ninaitwa Eveline Elibariki Sumbe, ni mama mchungaji na ni mama askofu.
Amen.
Tunamtumikia Mungu pale Arusha Kisongo. Karibuni sana. Mungu awabariki.
Jamani, mpeni Yesu makofi makubwa kwa ajili ya mama yetu. Amen. Sisi kanisa letu na baraka ya kuwa na mama mzuri. Amen. Amen. Naamini wote tumekuja hapa kwa matarajio ya kupokea kitu kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana.
Ninakushukuru kwa watu wako, hasa kwa upendo wako mkubwa ambao watu wako wanaombea, na jinsi ambavyo Mungu ameacha miji yao wakakukimbilia we Mungu. Wameacha watoto wao, wengine wamefunga milango yao, wengine wameacha watoto wao. Mungu, tawalinda familia hizo, talinda maisha yao kwa sababu wamejitoa kwako. Wakaja Mungu, na leo tunashiriki ibada pamoja. Asante kwa wachungaji, asante kwa viongozi wa kitaifa ambao nimeambatana pamoja nao. Asante kwa wanavuka Yordani walioacha majukumu yao wakaja hapa.
Bwana, nani atakayewalipa? Ni mkono wako pekee Mungu, kahusike kwa kila moja. Asante kwa ibada hii. Naomba uitakabali ibada hii Mungu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu ushuke mahali hapa, ukatuhudumie Bwana, na siku maalum hii ya kusimika watumishi wako Bwana ambao umewaingiza katika kazi yako, wakawe mashahidi na sisi ukawe shahidi ya kwamba siku hiyo uliwapaka mafuta, Roho wako alikuwa juu yao tayari kwa kuwatumia kwa ajili ya kazi yako. Tunakushukuru Mungu, tunajikabidhi sisi sote mikono mwako, na neno lako pia Baba lipate kibali kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, na ulinzi wako mkuu kashuke, malaika wako pande zote nne Mungu wakashuke kupigana vita vya rohoni, vita vya kimwili, vita vya sirini na vita vya wazi. Nimekushukuru Bwana kwa kuwa umenisikia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tuseme amina. Haleluya. Ninaomba uchukue nafasi uketi. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza aliyetusaidia na kutupa uhai wetu na ulinzi hata kufikia siku ya leo. Kama ambavyo wenzangu walimejitambulisha, na kushukuru sana Bishop, asante sana, pamoja na katibu mkuu. Mimi naitwa ndugu Sumbe, si ndio jamani? Kwa hiyo Mungu akubariki. Ni mimi ndugu yako, ninafurahi sana. Haleluya. Nichukue sasa nafasi. Nitaongea maneno machache, lakini niwashukuruni kwa kuja kwenye ibada hii. Kama alivyojitambulisha kiongozi wa kanisa hili mahali hapa, Johnson Kamala, ambaye ndio huyu hapa. Hebu simama na mke wako bwana. Tuwape makofi kabisa. Najua Mungu anatoaga watu mbali sana. Unaweza kuangalia Mbeya hapa, maeneo haya nafikiri yamekodishwa, si ndio? Bado hatujajenga kanisa letu. Na mimi ndio mara ya kwanza kufika katika eneo lake. Mara zote nilikuwa napita hapa nikienda, niliwahi kwenda Sumbawanga. Nilikuja nikalala kwenye hoteli, kutoka kwenye ndege nikaenda Sumbawanga na nikarudi. Kipindi hiyo tulienda na mwinjilisti. Ndio. Lakini tulilalia sehemu moja kule, ukishuka na ndege kule, unapokuja huku wanitaga stand Mbalizi, kule Mbalizi. Kwa hiyo nilikuwa pia nikija tunaenda Kyela, sasa ndio tulikuwa na matawi yetu kule. Lakini kijana Mungu amempa neema ya kuwepo hapa. Amepita kwenye mambo magumu, lakini Mungu akamsaidia. Nilipoelewa wito wake nikamtia moyo, nikamwambia simama. Alitishiwa mambo magumu na nini, nikamwambia simama. Na hatimaye leo tuko hapa, naamini ni mwanzo wake mzuri wa kwenda juu sana. Asanteni sana. Na pia tunayo mtumishi wa Mungu, huyu anaitwa Mwambande. Mwambande huyu, wakati juzi nahubiri nikakumbuka, unajua ndugu zangu, nataka niwaambie, sio lazima niwahubirie tu kama mwinjilisti, lakini ninaposimama hivi naweza nikakupa ukaelewa ushuhuda huu na ikakujenga. Kanisa la Kristo halianzi tu kama mchicha likavuka tu. Kishaona kanisa linaanza tu kama mchicha linavuma, lazima ujiulize maswali sana. Mungu anatengenezaga kwanza watumishi. Mungu anawaitaga watu kwanza. Ukishaitwa unaweza kwenda chuo cha Biblia na vyovyote vile na vikakusaidia. Lakini ukirudi, kama Mungu amekuita, anaanza kukutengenezea shambani. Baada ya kwenda kwenye kituo ndio unaanza kukutana na changamoto. Unaweza ukalala na njaa, unaweza ukakataliwa, lakini Mungu anakuambia songa mbele. Lazima mtu atengenezwe na Mungu kwanza. Sasa Mungu, mtu ana asili yake. Mtu ana asili alikotoka.
Mtu ana tabia alionayo, vitu hivyo lazima viondolewe mpaka abaki Mungu ndani. Sio kitu kirahisi. Unaweza ukawa na watu watano, saba, 10, ukawa na, nimetoa mfano kidogo sasa, tuna profesa ambao pia ni watu wakubwa kwenye chuo kinachoitwa cha Nelson Mandela Arusha, na pia ni amechaguliwa na rais, ni watu ambao wanashughulikia na elimu Tanzania. Juzi alikuwa ametoka Morogoro, ndio akaniambia nimetoka Morogoro, sasa nakuja kwenye mkutano Sasa unaweza ukawa tu na watu wa namna hiyo na maaskari wengi na watu mbalimbali. Ukisimama wewe huna neno la Mungu, wewe ni kuangalia cheo cha mtu. Mimi unamuona mimi na mtu fulani, mimi na mtu fulani, mimi hii mpaka iondolewe na Mungu kwanza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mpaka hiyo kitu iondoke, ili ukimuona mtu namna hii haumuoni yule mtu, unamuona Mungu anavyomuona yule mtu. Haleluya. Kwa hiyo huyu bwana pia mimi sikumfahamu Mwambande, lakini alikuwa chuo baada ya kina Mwehuti kumaliza, niliyomtaja juzi, ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa Baptisti pale Ipinda. Baadaye wewe ndio alikuja kusoma pia. Ninawakumbuka kipindi hicho, na sisi kanisa letu tulikuwa labda kama tuko wengi sana, ilikuwa watu 200, 150, kitu kama hicho. Huyu bwana akawa anakuja kanisani kuabudu, akaamua kuwa mshirika, si ndio? Unajua wakiwa chuoni wanaambiwa sasa chuo haina kanisa, lakini wao wanachagua ni wapi unaenda kuabudu kutokana na dhehebu lako. Kwa hiyo wao wakaja kwetu wakanitambulisha, sema mimi naitwa Mwambande. Nasema mwanaume mbona mpole mpole hivi, mbona mkimya mkimya hivi? Lakini akawa mshirika na mambo mengi Mungu amemtendea, akawa pamoja na sisi. Sasa sio nafasi yangu kuyasema hayo, lakini baadaye ndio nikajua natokea Kyela kule Mababu. Sasa kutoka hapo amemaliza chuo chake, karudi, changamoto ipo, lakini mwisho leo Mungu amemuita kule Mababu. Si ni baraka sana. Ni mtu ambaye hajasaliti tangu nimemfahamu kama mshirika, akaja huku kwa ndugu zake huku na akaendelea kulelewa, hajageuka mpaka leo tutamsimika, na pia tayari wana kanisa. Mungu mwema akubariki sana. Tunaye pia mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa ni kijana. Huyu ndio alikuwa anawakilishaga Mbeya. Vijana wakiitwa kongamano la vijana kitaifa, yeye ndio anakuja. Naambia we Mbeya yote hiyo wewe unakujaga mwenyewe. Asema baba, wanajitetea hawana kitu, hawana kitu. Nikamwambia wewe nayo? Akasema mimi nayo kwa jina la Yesu. Watu wa Mbeya kama hawajaharibiwa na kitu chochote, ni watumishi wazuri sana. Hawana usaliti. Hawana usaliti kabisa. Na wanaelewa wanachokifanya. Lakini zaidi ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya, kwa mara ya kwanza naona nafuatwa na wachungaji wangu wengi sana kuja kwenye mkutano. Kona zote, yani kwa gharama zao. Mungu awabariki sana. Sina maneno mengi ya kusema, lakini Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi kabisa. Ninaomba niseme maneno machache katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mpaka ule mstari wa pili. Unaweza kusoma mpaka wa tatu kama unaandika ili kupanua zaidi. Biblia inaandika, nasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Sema kufanya na kufundisha. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Amina.
Nataka niseme kidogo juu ya watumishi wetu tunaokwenda kuwasimika, waelewe nini makusudi ya Mungu. Mungu anapomtenga mtumishi wake kwa ajili ya kuibeba kazi yake. Kielelezo chetu ni Yesu Kristo. Yesu alianza kufanyaje kazi duniani na akaweka msingi gani hapa duniani? Jambo la kwanza linajitosheleza katika ule mstari wa kwanza. Nasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu. Yesu alianza na kitu gani? Umeona aliyoanza nani? Yesu. Alianza kufanyaje? Kufanya na kufundisha. Sema kufanya na kufundisha. Asilimia kubwa leo watu wengi tunapenda kufundisha lakini hatufanyi. Huo sio utaratibu wa msingi wa Kristo. Yesu, Biblia nasema mambo yote aliyoanza, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na nini? Mwisho. Aliyoanza, alianza na nini? Mnanielewa wachungaji? Yesu alianza na nini? Alianza kufanya, alafu namba 2 ndio akaanza kufundisha. Hivyo Yesu hajaanza kukimbilia miujiza, hata kama yeye ni Bwana wa miujiza. Muujiza wa kwanza aliniumba mimi na wewe. Biblia inasema Yesu, Mungu alikuwa pamoja na Kristo kama stadi wa kazi. Si ndi sawa? Ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 30, nasema alikuwa pamoja nami. Mungu anasema alikuwa pamoja na mimi kama stadi wa kazi, na furaha yake ilikuwa pamoja kukaa na wanadamu. Maneno hayo yanakuja kunukuliwa kwenye Mathayo, anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo yeye Mungu alipomruhusu hili neno la Mungu lije libadilike, liingie ndani ya tumbo la Mariamu, azaliwe mwanadamu anaitwa Yesu, ambaye sifa yake wote tunajua. Mama yule alibeba mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tunaona ni Mungu anatokea kwa jinsi ya mwili, lakini anataka kufundisha ulimwengu juu ya utumishi aliyeanza nao. Hakuanza kushangaza watu na miujiza yake, maana aliniumba mimi, alikuumba wewe. Aliumba sayari zote nazoziona, ameumba kila kiumbe kinachoonekana na kisichoonekana, ambao viumbe vingine hata vijidudu vinavyoweza kushambulia afya zetu havionekanagi kwa macho ya damu na nyama. Wataalamu waliosomea mambo haya, madaktari wetu, ndio ambao wana vyombo vile vya kuona kama darubini na vitu vingine, si ndio? Ndio vinaona. Mwanadamu leo anaweza kaingizwa na kwenye mashine fulani na wakagundua tatizo lililo ndani ya mwili ama ndani ya ubongo, na wakaeleza kabisa kuna na wanaona, naambia tatizo lako liko hapa, angalia hapa ubongo huu, angalia kuna uvimbe, kuna hiki, kuna hiki, damu hii inagusa ubongo ama hii kuna hivyo hivyo. Kibinadamu singeweza kuona, lakini Mungu anawapa ufahamu wa kugundua. Mungu mwenyewe anayejua kila kitu, Mungu mwenyewe mwenye uzima dhidi ya mauti, yeye alianza kufanya kazi ya Mungu kwa njia gani? Kwa vitendo. Sema kwa vitendo. Mtumishi anapoingia kwenye kazi ya Mungu, usiingie kwa shauku ya kutafuta miujiza. Ingia kwa kumtafuta Mungu mwenye miujiza. Na nielewa kitasema. Watu wengi wameng'ang'ana kumtafuta Mungu wapate miujiza, matokeo yake wakawa na kuzimu na mizimu na mapepo yakiwatumia, na mwisho wa siku Inakuwa aibu. Mwisho wa siku inakuwa nini? Aibu. Kwa sababu msingi wa Mungu ni kuanza kufanya kabla hajaanza mafundisho. Na unajua kwa utaratibu tunaenda vyuo vya Biblia. Mtu akisikia wito anashauriwa na tunawashauri. Mtu anaenda chuo cha Biblia angalau ajue elimu ya kibiblia, asome theology kidogo pamoja na Roho Mtakatifu, aelewe mazingira, Biblia imeandikwa nyakati zipi na ni kwa wakati upi na wapi. Akielewa mambo hayo yanamsaidia ufahamu wake kupanuka, kwa sababu utaongoza watu ambao wamesoma kibinadamu, watu ambao wana ufahamu wa juu, wamesoma science. Utawaongoza ndani ya kanisa. Watu ambao wamepewa nafasi kwenye nchi, wanaelewa mambo mengi. Kwa hiyo wewe lazima usome na wewe kwa namna Mungu atakavyokusaidia, lakini baada ya kuelewa mambo mengi ya chuo, lazima unarudi sasa, Mungu anaanza kukufundisha chuo cha kiroho, vita vya kiroho. Na huko lazima kwenye ulimwengu wa roho, mtu mmoja akasema akapanda mpaka mbingu ya nne na akasikiliza lugha ambazo hajaasili, anasema lakini hazisikilizani. Amina. Naye alikuwa anaitwa nani? Paulo. Uanze kupelekwa dade kwenye ulimwengu wa roho, ujue vita vya kiroho vya namna gani. Uanze kusikia Mungu akifundisha mafumbo na namna ya kufumbua yale mafumbo, namna kuona ndoto na namna kuzielewa. Lugha ya Mungu ni tofauti na lugha za kibinadamu. Ndio maana ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa damu na nyama. Lazima Mungu anapokuanza kukufundisha kama mtumishi kwa ajili ya roho za watu, hafanyagi haraka kukukimbizia kama mazinga ombwe. Utakuja kuharibu watu. Mnanielewa kitu nasema? Utasimama mbele ya watu, Mungu atakutumia kidogo, utawaharibu watu. Utaonekana kama wewe ni wa pekee kuliko watu wengine. Usipoangalia utawatukana na watu wa dini nyingine. Utasema hawa hawamjui Mungu. Vitu hivyo ili visitokee, ndio maana Mungu hanaga haraka kuachilia utukufu wake ndani ya mtu. Utauona kidogo kidogo, huku anakuangalia, huku anakupima. Na naelewa kitu nasema? Haleluya.
Amen.
Kikubwa Mungu anaposema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuiendea. Huo unaelewa nini? Unafikia nakaa na wewe kama darasa la kibinadamu hivi, ndio Mungu anakufundisha. Yesu alipokuwa anakwenda kuanza huduma porini, mlimani, ndio alikuwa nyumbani kwake. Nafikiri wachungaji mnaelewa. Porini, milimani ndio alikuwa nyumbani kwake. Asubuhi anashuka kuja mjini kwenye watu kama ndio mgeni. Anakaa Biblia usiku kucha, hana bodyguard. Leo sisi tunataka mabodyguard waliojaa, tena mabouncer. Kama mbingu haijakupa bodyguard, unajisumbua. Utafanya miaka miwili, mitatu, minne, watu watakuacha. Alafu utakuwa unatembea mwenyewe. Aibu. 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 Hey. Ndipo utaelewa nani aliwafundisha. Mungu alikufundisha kitu cha namna hiyo. Yesu alikuwa anatembea mwenyewe. Makutano wanataka kumkamata, wamekasirika na injili yake, wanataka kumtupa huko. Biblia inasema akapita katikati yao. Huyu hapa, huyu hapa, kama tende, ghafla amepotea katikati yao. Biblia inasema akapita katikati. Sio kwamba ana mabodyguard wa kibinadamu, ana mabodyguard kutoka mbinguni.
Amen.
Hao ndio mimi nawapenda.
Amen.
Ukija mjini, mimi natembeaga sana kila mahali nikienda. Nakatizaga mjini mwenyewe. Lakini najua naelekea wapi.
Sizururagi, utaona nazurura. Wakati mwingine kama nataka kutafuta kitu fulani, kama nguo, kama nini, nataka, utaona naita mzee wa kanisa mojawapo, labda Mwakaliku ama mzee kiongozi, una nafasi bwana, hey. Hebu twende bwana, tutembee mara mbili. Maana ukishuka huko mjini naye, oh, ukiwa na Sumbe huyu hapa, baba afadhali bariki na duka. Yaani unataka kununua, yeye anataka kukupa bure. Sasa ngambia hii kitu hii sio sawa. Namwambia sasa hii sio sawa. Mimi kwani ulijua mimi nakuja kwako leo? Hapana, ni baraka. Nikamwambia ni baraka sana. Ngoja siku nyingine, kwa kuwa najua unataka kunipa, siku nyingine ndio utakuja kunipa. Unakuwa na nidhamu. Vinginevyo utapendwa na watu, wewe ni kusanya. Hey, leta tu. Ubarikiwe. Leta, barikiwe, leta. Nikasema, ndio hivyo. Tuna mabodyguard kutoka wapi? Biblia inaniambia tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa hiyo msije mkatiwa mafuta baada ya muda na kanisa likaanza kustawi, maana mtamtafuta Mungu sana, mtanyenyekea sana. Na kama Mungu hajasema na wewe, wacha kusema na watu. Msingi wa kanisa ndio una gharama. Ukimaliza msingi, my friend, hutajua watu wanatoka wapi. Watu ni mali ya Mungu. Hata vichaa unaoona wanazunguka ni mali ya Mungu. Yaani kwa Mungu kuwageuza ni sekunde. Lakini anatafuta mtu. Ni nani ambaye roho hii ikikaa hapa haitapotea? Ni nani ambaye roho hii nikipeleka ikakaa ataitunza hataiebisha? Hakuna kitu kibaya watu wanayechukia watu wanaofahamu wao. Mchungaji anahubiri huku anajiproud, mimi ni HD sijui nini, mimi na Land Rover, mimi na mkuki moja, mimi na mgomba, mimi na ghorofa 20. Hiyo kitu ni chukizo. Wacha watu waseme una kitu fulani, sio wewe useme. Kuna vitu ambavyo usipoangalia ni vitu ambavyo unaona ni sifa. Ukiona mtu ana bebe bebe hivyo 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 kila wakati hivyo, ujue huyu hajamaliza chuo chake mbinguni. Hajamaliza. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Wasibiki wamenielewa. Yesu mwanzo wake alianza kufanya nini jamani? Kufanya. Sema kufanya. Kufanya ni nini? Kufanya ni matendo, si ndio? Kufanya nini ndugu zangu? Ni matendo. Ilipoanza kanisa, kanisa alianzagi. Mimi nilikuwa nawapendaga watu sana. Mungu akaniambia hivi, kanisa alianzagi na watu, linaanzaga mimi Mungu na mtumishi. Linaanzaga mimi Mungu na nani? Alafu mwenye watu ni nani? Nilikaa baadhi ya miaka, mke wangu anajua. Wakati mwingi nafunga na kuomba. Namaliza kufunga na kuomba, Mungu nimekaa siku mbili ananiambia ingia maombi ya siku 14 kwa sababu 1 2 3. Mwisho nikamuuliza, mbona wengine hawafungagi hivyo? Mbona wengine hawafungi hivyo? Mimi kwani kuna nini? Akanambia, angalia nilichokuitia. Ndio maana mtumishi unaweza kujua ndoto zako za kwanza Mungu alipoanza kukuita, hizo haziwezi kutimia mpaka utengenezwe, na utakuwa unaziona kidogo kidogo zinatokea, kidogo kidogo. Ina gharama, lakini na ndipo Mungu atakuamini step by step, na kila hatua utasimama hapo Mungu anavyojua mwenyewe. Kama ni miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6, inategemea utii wako. Akiona umefaulu hapo, na utajua kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuambia umefaulu, anakupeleka daraja nyingine, na kila daraja unaona baraka zake. Utapimwa mpaka kwenye kutoa. Sema kutoa. Watu wengi, ngoja nikwambie, wanatamani sana wamkute mchungaji ambaye ana watu 100, 200. Alafu na yeye unaanza kanisa leo unataka watu 200. Utakuwa na ukoma fulani.
Na Mungu anataka usiige mtu, mwige Mungu mwenye watu. Lazima msikilize, usiige. Watu wanaigaga mpaka namna ya kuongea. Jamani, nawafunda wachungaji hapa waelewe. Kama mlifikiri rahisi, ina gharama. Hatutaki kanisa la Grace mahali popote liwe na aibu. Hatutaki. Taki kabisa. Hatutaki kabisa. Mimi najua leo huko hapa umepangisha kanisa hili litajaa, na baada ya kujaa lazima utafute eneo, pate eneo kubwa, ndipo watu wasome ulitoka wapi. Si ndio? Watu wajue mtu huyu tunamfahamu, alianzaga hapa, hapa Mungu akamsaidia, walipoongezeka wamepata kaeneo hapo, hivyo hivyo hivyo. Yesu alianza kufanya. Watu wengine wanatakaga kufanyiwa. Ukifanyiwa hutakuwa kiroho, na Mungu hawezi kupata hatua ya kukuinua, kupata ubaraka. Mungu hawezi kupata utukufu. Kwa mfano moja, zaka na dhabihu. Watumishi, kama mchungaji yeyote hatoi zaka na dhabihu, huyo ni wa kukimbia kama ukoma. Mmenielewa? Mchungaji wetu yeyote ambaye hatoi zaka na dhabihu, kanisa lake hata kama ni zuri hawatafika. Lazima litavamiwa tu na maadui. Kwa sababu mbele za Mungu anakuwa na laana. Jamani, mimi naongea au ni Biblia nasema? Hebu nifungulie Malaki. Fungulie Malaki. Malaki sura ya 3. Tumefika? Hebu soma haraka. Soma katibu.
Biblia inasema
ndio. Mimi nitafuatilia tu soma.
Tokea siku za baba zetu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu.
ndio Ndio.
Wala hamkuyashika.
Ndio.
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
Ndio.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Angalia Mungu anavyoanza kusema, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Anawaambia Wayahudi ambao ni taifa lake, lakini ninyi ambao ni taifa langu mnaniibia mimi. Mungu ndio anasema, eh?
Zaka na dhabihu.
Wanamwibia fungu la 10 na sadaka. Si ni sawa?
Ndio.
Alafu anasemaje?
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Angalia, taifa la Israeli ambao ni mali ya Mungu mpaka sasa, ilifika mahali Mungu akawaachilia laana kwa sababu ya kuiba. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukishalaaniwa na Mungu utafanikiwa nini? Kumbukeni niwaambie, usithubutu mchungaji, kama unataka kanisa lako libarikiwe, usimwibie Mungu zaka na dhabihu. Usiibe fungu la 10, hata kama washirika hawatoagi. Saa ingine Mungu anaweza kuwafanya namna hiyo ili kukupima wewe. Maana wachungaji wengi wanafikiriaga ukiwa na kanisa ndio hapo ndio umepata mtaji wa maisha yako. Akili hiyo itakuwa ya duniani, sio ya mbinguni, na utaona aibu mbele. Mungu yuko tofauti sana kwa watumishi wake kuliko washirika. Miaka ya nyuma Mungu ananiambia, unaonaga tofali lililochomwa na tofali bichi? Yale matofali ukipita kule maeneo kama unaenda Gurusi Gurusi huko na Kyela wanachoma sana matofali, si ndio? Niulize, tofali lililochomwa likaiva, alafu ukachukua nyundo kalivunja vunja, maana ni gumu, kalivunja vunja alafu kaliwekea maji tena, litakuwa tofali? Litaweza kufaa tena? Lakini tofali lililo bichi, hata kama limekauka, ukalivunja vunja ukaweka maji tena, litakuwa tofali tena? Si litakuwa tofali? Washirika anaweza kukosea hata mara 10 kwa sababu kiwango chake bado anajifunza. Ni kama mtoto wako uliomzaa anakosea, hata anaweza kutukana, kumbe anajifunza lugha. Anaweza kutukana sababu usirudie tena kusema hiyo kitu mbaya. Nikasema, hey, kumbe mbaya. Unaona eh?
Watoto wa kiroho wanafundishwa namna hiyo, lakini wewe uliofundishwa na Mungu ukiiba ni kama lile tofali lililovunjwa lililokuwa limeiva, hutapata neema tena. Hii ndio miko ya watumishi. Usimwibie Mungu zaka na dhabihu. Ndicho cha kwanza alianza kunifundisha nikiwa na kanisa. Ilikuwa watu sijui ilikuwa mwangalizi wa Longido huyu hapa, ndio alikuwa mzee wangu wa kwanza wa kanisa huyu na mke wake wawili ndio wazee wa kanisa, alafu na mke wangu na watu sijui wanne, walikuwa wanne watano. Tunayo daftari hayo eti zamani. Alafu wakitoa sadaka unapata shilingi 300. Siku ya Jumapili ikichanganyia na mtu mwingine akija na baiskeli hapo tunasema Mungu amekuja mzima mzima, mnapata 700. Leo watu wanamuona Sumbe anaenda kimataifa, watu wanafikiri ni rahisi. Gharama yake, maliza chuo chako cha kibibilia juu ndio utaona. Vinginevyo utajipendekeza kuandika hata proposal. Nyie kule serikalini mnaandikaga proposal. Na hata makanisani wanaandikaga proposal. Unaenda kule Masaini wanapiga makanisa madogo, vinyumba vya watu. Wengine nilikuwa wana balaa blue, wanalimalima, wanasema hili ndio kanisa, wanapiga picha. Proposal hizo zinatakiwa Ulaya ili uletewe hela. Hawamtaki Mungu. Ninataka nikuambie hiyo ni roho ya maskini mbaya sana. Na watu wanaojijoin na kanisa hilo hakika ni mbaya, hujawahi kuona. Ni bora usingeitwa kuwa mchungaji. Ni bora usingeitwa. Na ndio maana makanisa mengi ya kiroho watu waliyachukia. Ukienda wanasema naenda kuombewa. Ulitoka wapi? Nilienda kuombewa tu. Sababu wanajua yakistawi kidogo wanagawanyika. Nini? Sadaka. Unasikia wanagombea sadaka. Mimi natambia sio sadaka. Wao hawajahitimu kwenye ulimwengu wa roho. Umeelewa kitu nasema? Mnanielewa wachungaji wangu? Tulimpokea Mike yuko hapa. Siku moja Mungu ananieleza jambo fulani juu yake. Huyu baba ni mtu mzima kimwangalia. Amefanya missionary na alikuwa ndio askofu mkuu wa makanisa ya kwao huko hapa Tanzania. Na amezalisha makanisa mengi. Sisi wengine tunamfahamu tulipompokea miaka michache iliyopita kwa sauti ya Mungu aliyemleta kanisani kwetu. Nataka niwaambie ndugu zangu, huyu baba amejenga kanisa kubwa la watu sijui mia ngapi. Liko katikati ya mji. Katikati ya mji kubwa, na umri huu. Na yeye ana nyumba kubwa na maisha yake, ana magari, ana kila kitu, ana familia. Lakini ilifika mahali akaitii sauti ya Mungu, akaacha kila kitu. Alikuwa anabarikiwa. Huyu baba ana neema ya kipawa, anaombea watu Mererani, wanaombewa, wanakuja na magari, wanakuja na makruza, wanakuja kwa ushuhuda wake. Anayachukua anayapeleka kwa headquarter yake ambayo ilikuwa Mombasa, Kenya. Mnaelewa kitu nasema? Wewe fikiri mtumishi wa Kiafrika ni rahisi sana kuongea hapa, kwenye matendo watu hawajui. Na usipojua matendo, hiyo inategemea uhusiano wa roho yako na nani? Na Mungu. Vinginevyo tengeneza maisha yako bla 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 bla, utaondoka hata kabla ya siku zako. Nilimshangaa hata ushuhuda, ngambia yeye, anasema imeletwa Costa hapa. Sasa nikaambiwa hiyo imetolewa kwa Mungu, na Mungu akaniambia hii sio ya kwako, imetolewa kwa Mungu. Lakini ndio aliwaombea. Mungu akamwambia kama umewaombea wewe, ukichukua ni kama unachukua utukufu, peleka. Kapeleka headquarter yake Mombasa, unapeleka Costa. Ikaja sijui na Guardian Land Cruiser mpya kabisa. Unamsikia anachosema? Land Cruiser 0 kilometers. Anaichukua anaipeleka. Mungu anamwambia wewe unaweza hicho kipimo? Eh? Ui. Fijo ndaga. Hatari. Wachungaji wa leo. Mungu akubariki, unaweza kuketi.
Alafu wale kule wakamdharau, wakamwambia kwanza umekuwa mzee. Wakampitisha mambo magumu, baba watu wamekuja hivi. Mungu akamwambia ukifika kwa Sumbe usiseme neno lolote, msikilize atakachokuambia. Leo pastor gani anayemsikiliza Sumbe? Wanasikiliza mafundisho, lakini kwenye kutoa hiyo ni akili yao. Na wasogei na wanashangaa, Sumbe yeye anafanyaje kazi ya Mungu? Kwa mwaka huu peke yake nimefanya mikutano karibu sijui mingapi. Hiyo pesa anapata wapi my friend? Wewe mwenyewe ya sadaka inakushinda la fungu la 10. Alafu unasema Mungu akupanue. Akupanue wapi? Si afanya mpanue mjusi. Aishi miaka mingi. Akupanue wapi? Washirika nivumilieni jamani kidogo. Tuko kwenye ofisi za mambo ya ndani. Lakini nyewe msidharau wachungaji wenu. Mikutano mingapi tumefanya mwaka huu? Mbali na semina, mikutano mingi. Tumefanya Burundi, Maswa na Mwanza. Angalia leo tumekuja Mbeya na Dar es Salaam. Zaidi ya mikutano mitano. Huu unakwenda wa 6. Na imepangana namna hii. Jaribu kujiuliza, budget mimi napata wapi? Unasema Sumbe ana hela. Sikiliza, kama hujafaulu kwenye ulimwengu wa roho juu ya huduma yako, utalaumu watu na hutasogea. Mimi sikulaumu mtu. Washirika wangu wa kwanza ilikuwa hawa hapo. Baadaye wakawa wazee wa kanisa hawa hapo. Leo ni mwangalizi Longido. Na siku ya Jumatano kwenye ibada huwapati, maana walikuwa wanafanya kazi za watu. Wameajiriwa. Kwa hiyo wako chini ya mamlaka mingine. Kwa hiyo ibada unakuta nafanya na mke wangu. Na mke wangu naye alikuwa mchelewaji kanisani. Lakini siku hizi number 1. Si kila mtu ana kaudhaifu kake. Nyewe wapambeni wake zenu tu kama mtasogea. Ndio wale ambao akiona kanisa na stawi mama mchungaji, lakini sio nyie wale ambao hawakuja. Nyie hamna shida. Nyie mko vizuri. Ukiona kanisa na wanamsogelea mchungaji, he! Usiku wako kule chumbani kwao wanaambia pastor kwamba mtu fulani nikwambia nilifunuliwa. Yule ukaa naye macho, kumbe aliona alikuwa anamueleza mchungaji shida yake. Roho inaanza. Kwa hiyo ndio maana unaona kanisani kila mama kijana nani anajipendekeza kwa mama mchungaji ili apate upatu akae salama. Vinginevyo tu hivi hivi asema hapa upembe ukifanya namna hii. Lakini sio nyie, nyie mko vizuri. Kwa hiyo unakuta kanisani watu wanajipendekeza tu. Wanaishi kwa kujipendekeza. Sio sawa. Bwana asifiwe. Sasa wewe jaribu kufikiri. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa siwezi kufanya jambo lolote. Mungu alianza kunifundisha akaniambia usifundishe jambo ambalo hujalifanya. Ananifundisha kitabu hichi cha Matendo ya Mitume. Yesu alipoanza kufanya ndipo akaanza na kufundisha. Anaposema na si namba 2. Alipoanza si namba 1. Kufanya ni matendo. Namba 2 ndipo wafundishe. Leo watu wengi tunafundisha kwa sababu tuna maneno ambayo tumejua chuo. Na hiyo ni mistake mbaya sana. Siku moja nimewaambia watu, mpaka leo watu hawaamini. Mimi natoaga fungu la 10 asilimia 60. Asilimia 60. Wewe unatoa fungu la 10, 10% inakushinda. Halafu nataka Mungu akuinue juu, halafu akupe kibali. Utajipendekeza kwa watu we, utaona kibali. Kibali kinatoka kule juu.
Kula gharama kule juu, mpendeze aliye juu, yafanye maagizo yake hata kama ni magumu, ndipo hata uzima wako utakuwa na hakika. Pigeni makofi, wao hawezi kupiga. Lakini msinichukie na nyie. Sasa nisiposema haya nitaenda kumwambia nani? Alafu nitoke hapa nije kusikia tawi hilo lilo lifungua hapo Sumbe limekufa. Na wakati huo umepigwa vita namna hii. Eh? Kwa hiyo mimi natoa 60%. Kama nina 100,000, 60% shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo 40,000 ndio nabakiwa nayo. Na hiyo 40,000 lazima nitoe sadaka ya agano. Kiasi ambacho nimefikishwa sasa. Kwa nakuja jikuta ni karibu na 20,000. Wewe unaweza hiyo? Mpaka utairiwe tohara ya rohoni. Vinginevyo utakuwa failure tu. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu ndugu zangu. Mapenzi ya Mungu unapoanza ni magumu. Ni magumu. Lakini mbele yana faida kubwa. Wengine hawajaelewa. Mapenzi ya Mungu unapoanza ni magumu. Lakini mbele yana faida kubwa. Unalia na Mungu hataki ukakope. Watoto wamelala na njaa. Unalia, Mungu kama vile asikii. Mapenzi ya Mungu unapoanza ni magumu sana sana, lakini mbele yanalipa. Na ukishindwa hapa kwenye magumu hayo, ndio maana wengi wanaingiliwagwa na kuzimu. Mlango wa kuzimu unapata nafasi kwako. Hatari sana. Mungu alikuwa ananiambia waambie watumishi wangu, mapenzi yangu kwa mtu yanapoanza ni magumu. Kumfundisha mtu mpaka ageuke ngumu. Watu wengine wanakataga, wamekataa wengi. Wamekataa wengi, wamebaki kujitetea kwenye Biblia tu. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Ndio imeandikwa, umepewa hilo andiko na mbingu. Kama hujapewa, hayo ni maandiko ya dini yako, hayatakusaidia. Nafikiri umenielewa. Usijidharau na huduma unayoanza. Msikilize Mungu, usimwibie zaka na dhabihu. Hata kama hakuna. Sisi tulikuwa tunatangaga hela, unape shilingi 200. Tumepata 2000 tunaweka 200. Alafu mama ananiambia hakuna mafuta. Kipindi hiyo mafuta unapima kijiko cha 50 ilikuwa bado yapo. Maana anambia tutafanya, nikamwambia hiyo imebaki ya Mungu hatutoi. Anasema, naambia chemsha tu, chemsha tu. Anachemsha mboga tu hivi na maji na kitunguu na katia katia, anachemsha tunakula. Lakini tunapeleka kwa Mungu. Nilipofanya hivi mara tatu, kumbe Mungu ananipima. Baadaye nikaona dirisha la mbinguni limefunguka, inapokelewa shilingi 200. Miujiza italetwa na Yesu mwenyewe. Kadri unavyojenga ushirika wako, yeye ndio atasema, oh, mtumwa mwema wewe, ulikuwa mwaminifu kwa hiki, ninakupanua mpaka hapa. Kwa hiyo wachungaji, muwe kielelezo kutoa zaka. Ndipo utakaposimama kwa ruhusa ya Mungu wafundishe watu jinsi ya kutoa zaka na dhabihu. Usifundishe kama wewe mwenyewe hujawahi kufanya hivyo. Acha kabisa. Utakuwa ni utapeli. Wewe unalima mahindi, unalima mpunga, una ndizi, una kuku, alafu utoe fungu la 10. Nakuja kuambia washirika, jamani wakumbusha kutoa fungu la 10. Hakuna mwizi wewe. Wachana na watu. Toa wewe kwanza na watu wajue unatoaga. Ndipo mwisho unaweza ukawafundisha watu. Na ukiwafundisha, ile roho ya Mungu inawaendea watu. Ndipo watu wanapojisahau, Mungu anawakumbusha.
Ndipo Mungu anawakumbuka. Na wanapotoa sasa kwa uongozi wa Mungu, unaona baada ya muda unaona watu wanaanza kushuhudia. Jamani, nimefanya hivi, Mungu amenitendea hivi. Mungu, unaona baki kushangaa, kumbe iko hivi. Jambo la pili, unapofanya Mungu akianza kukupanua, utaona wakati mwingine atakuletea wajane, atakuletea yatima, atakuletea watu wasiojiweza. Alafu wewe unapata pesa kiasi fulani, labda 50,000, laki, unasikia Mungu anakusukuma nakwambia peleka mtu hiyo, peleke hiyo hela. Usipoangalia utashindana na hiyo sauti. Utasikia mama mchungaji anaambia beba unga pelekee mtu yule. Usipoangalia utashindana na hiyo sauti. Ukisikia uwe mwepesi, Mungu kwanza hakuletei watu wenye uwezo, anakuletea watu maskini wasiojiweza. Alafu Mungu anakutazama wewe. Lakini ukiwa mwaminifu kuwahudumia wale watu kwa uongozi wa Mungu, ndipo utakaa ukiwa na furaha. Hata ukienda mbele za Mungu hutaomba ujumbe mwingi, unaona Mungu mwenyewe anashuka kukufundisha. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia kupasayo kuiendea. Wanaotangazaga huduma, ndugu zangu, sio wewe mchungaji na haya mabango tuliyoweka. Wanaotangaza huduma ni wale kondoo ulionao. Wataambizana. Wataambizana. Na wakija, hata kama ni wageni hawajui kile ambacho nanena, kwa sababu Mungu amekuandaa. Mungu ndio anasema na roho zao. Wakiondoka hata moja wawekea mikono, Mungu anahusika kuwaponya kwa sababu wamesikia neno lake. Wanabaki kushangaa, wasema hiyo kanisa ni ajabu, huyo mtumishi ni wa ajabu sana, ameongea namna hii, kitu hiki kikatokea. Kwa nini? Wewe umetengenezwa kwanza na mbingu, na mbingu zikakuamini kwa ajili ya roho za watu. Kwa hiyo wakati wote wewe uko wakfu. Ukifika hapo ndipo watu wengi watakanusha wenyewe, sema makanisa mengine bwana, tulisemaga si makanisa ya kiroho ikoje, lakini sio kama hilo. Hilo ni zuri, si kama hili, hili ni zuri. Wanaanza kutofautisha wanaomtumikia Mungu wa kweli na wasiomtumikia Mungu. Sema amina. Ndipo utakuta watu wengi hata wasiomjua Mungu wanakimbilia kuja kanisani. Na wakija wakuone we ni mtu wa kawaida, lakini ukisimama wanamuona Mungu. Umenielewa kitu nimesema? Wakija kanisani hata kama ni maafisa wakubwa, usijionyeshe, usiwe na maneno mengi. Ukisimama nena yale ambayo Mungu amekupa. Ndipo utaona watu wengi wanaanza kuja. Kama ndege ikifikaga mchana wanaanza kutafuta maji. Kama kuna kidimbwi cha maji, unaona wengi wanaishi hapo. Wako chaka cheche wanakunywa. Chacha wanakunywa. Na iwe kwenu katika jina la Yesu. Kataeni manunguniko. Mjifunze kufanya kazi ya Mungu mwenyewe. Ndipo muone imani ya Mungu inavyoingia ndani ya mtu na kumuinua. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, si ndio jamani? Alialikwa wapi? Kana ya Galilaya. Mwaka jana nilienda hiyo Kana ya Galilaya, nikashangaa sana. Yale wanaosema mabalansi ni vitu vilivyojengewa makubwa sana, zaidi ya mapipa labda 20 au 10 ndio balansi moja. Nashangaa watu wameenda hapo naye, maana imewekwa kama sehemu ya utalii. Watu naye wanatupia sadaka. Hasa nasema askofu, watu wanatumia sadaka kwenye mabalansi, ilikuwa sikukuu. Hey, nikasema kweli dunia hii ina shida sana. Mama, si unakumbuka? Yesu amealikwa Kana ya Galilaya na wanafunzi wake na mama yake alikuwa pamoja naye. Sasa Biblia inasema wakatindikiwa divai. Maneno hayo sasa hivi yamewachanganyaga watu wengi, wanatafsiri ni pombe, sijui ni nini. Divai sio pombe. Mwisho Biblia inasema mama yake Yesu alipowaambia msikilizeni yeye, si ndio eh?
Baadaye Yesu akamsikiliza baba yake wa mbinguni, akamruhusu kufanya muujiza. Muujiza lazima uruhusiwe na Mungu. Watu wengi wanapoombea watu wanafikiri saa yote kitu ni cha kwao. Sio saa zote. Ndio maana Yesu alisema saa yangu haijafika. Hata kama alikuwa amejaa miujiza, lakini kuna saa unaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Sasa watu wengi wamepewa karama tofauti tofauti. Wao wanafikiri saa yote tu ni karama zinafanya kazi. Ndio maana utachukuliwa na kuzimu kirahisi tu. Sasa kawaambia jalizeni mabalasi maji. Walipojaliza ile mabalasi maji, na baadaye wakaambia pelekeni kwa mkuu wa meza. Walipoonja ile divai ikawa ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Biblia inasema hivi, mwanzo wa ishara hizo Mungu aliufanya huko Kana, Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wa Mungu na wanafunzi wake wakamwamini. Si anatembea nao ni wanafunzi walishamwamini. Inakuwaje tena wanafunzi wake wakamwamini? Kwa tukio hilo kiwango cha kumwamini Mungu kinapanuka ndani.
Amen.
Kiwango unapokuwa unamtumikia Mungu kwa kumsikiliza kwa gharama zako mwenyewe, unapoanza kwa kumsikiliza Mungu, Mungu anapokuja kubusti jambo anakufanyia, kiwango chako cha kuamini kinakuwa juu. Si kwamba ulikuwa umwamini, ndipo unapanuka. Mungu ni kama ni kitu, Mungu anaongeza kitu chake ndani yako pa. Utatembea, hutakaa na hiyo shida tena. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo mkatae manunguniko. Mjifunze kufanya wenyewe kabla ya mafundisho. Msiwaangalie wa wanadamu walichonacho. Shida ya makanisa yetu wengi, nasema makanisa ya kiroho, si ndio jamani? Wanaangaliaga nani alichonacho, ndio wanamuandama namna, anakuwa Mungu wao. Utaharibu injili. Na ndio maana ukiwa baada ya muda unaona Mungu anawaondoa watu hao. Amelaaniwa yeye amtegemea nani? Ambaye moyoni mwake lazima uanze na kipato ulicho nacho, ndipo Mungu ataona sababu ya kukuinua. Leo sisi tumesaidia pia matawi mengi kutoka kwenye tawi la Vuka Yordani. Watu wanafikiri labda hawa ni matajiri sana. Wamekuwa tajiri rohoni baada ya kumjua Mungu anayejifunua kwao. Hilo tu. Hilo tu. Hao wote unaona wapo. Tuko watu zaidi sijui 100 na ngapi hapo wamekuja huku. Mimi sikuwaalika, twendeni. Waulize hawa kama nimewaalika kwamba jamani twendeni. Kaambia mtu yeyote ambaye ana nafasi basi twende. Lakini sikukamata watu lazima wewe, lazima wewe, lazima. Sikufanya hivyo na sifanyagi hivyo. Si ni kweli mwinjilisti? Sifanyagi hivyo. Lakini unaona watu wenyewe wanakuja. Na wanapokuja ndugu zangu, hao watu walioona hawa hawajui, mimi sijui wanalala hoteli gani, nani anawalipia. Michango ile tuliochanga uliosikia hiyo, kuna baadhi ya watumishi, wachungaji, Sumbe mwenyewe na nani, na kulipia vitu vingine, ndio inaingia huko kwenye hiyo kazi. Na lori inabeba vyombo na nini na kila kitu, ndio hiyo inaingia huko. Wao never ever hatuhesabii. Lakini hawa wamejaa wako hapa. Na nashukuru hiyo roho sasa imeanza kuambukiza hata wachungaji wa Grace. Leo wametoka mwisho wa kaskazini huko Namanga. Kina Pastor Luka kule, kina mwangalizi wangu, kina leo wanajitoa huko, wanakuja. Hiyo roho inaanza kufanya kazi ya Mungu. Watu wametambua kazi ya Mungu inafanywaje. Na mkirudi maisha yenu yanabustiwa kwenda juu. Hamtabaki jinsi mlivyo. Na siku zote utaona kanisa la Vuka Yordani Grace Evangelical Church linaendelea kwenda juu. Mimi nakwambia tutawapita watu kama zile Albion za zamani. Pole pole baba. Yaani ikitoka Iwambi unaisikia ukiwa Mwanjelwa. Unajua hizo Leyland Daf za zamani? Nyie mnajua magari ya zamani yalikuwa yanapanda, nyie mlikuwa watoto ni. Leyland Daf ingine inaitwa nini? Albion. Pako nalionea huruma.
CD. Umepanga kwenda Dar es Salaam toka Mbeya, unapiga siku 3, barabara zenyewe ilikuwa nazo shida. Ukimkuta jamaa mmoja sijui kutoka Rwanda, sijui kutoka huko, anajua kupiga gia yenyewe ndefu mpaka huko, anaikusanya, ana mbwembwe sasa. Wewe unalionea huruma, nenda pole pole baba. Sasa wewe uko kama kule niliona kituo fulani maaskari wako hapo, wewe unaanza sasa, jamani pole pole, njoo pole pole baba, mnakazana, maana kama unaona linaenda likija hapo na pole pole, wapi? Hey, huko huko Morogoro, Morogoro baba, haya panda panda panda, mnashurutisha hata lenyewe hapo lazia krrr, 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 lina hasira. Gari limetoka mbali lina hasira. Haleluya. Wangapi wameelewa kitu nasema? Sasa wewe usije kama aliye mambo yamegeuka. Msikilize Mungu, mwenye kazi ni Mungu. Unakwenda kama vile unapita Albion zote unakwenda. Gharama yako ni kukaa mbele za nani? Za Mungu. Kwa sababu wewe umeachishwa kazi zote. Wewe sio mfanyabiashara tena. Itafika mahali mimi nilizuiwagwa kila kitu wakati Mungu anakutengeneza, lakini baada ya kukuhakikisha ndipo ananiruhusu. Sasa naweza kufanya miradi yangu, ninaweza kawa na mashamba yangu, naweza kawa na watu nayofanya kazi, naweza kujenga manyumba mengine ya biashara, kwa sababu Mungu ameniruhusu, kwa sababu ndani yangu sishikwi na hela tena, nashikwa na Mungu mwenye kazi, nashikwa na Mungu mwenye pesa, na ananipa watu sahihi. Unapanuka ukisimama kanisani, hata kama ni uchumi, unakuwa kielelezo. Ndipo watoto wako naye wanaiga roho ile ile, inaanza kuiga ile ile, inaanza kwenda ile ile, inaanza kuwa waaminifu. Sio ngojee tu sadaka hapo, mwisho anakuwa tapeli. Na sasa Bwana asema kuna mtu ana 100,000 ya kwangu hapa. Leta, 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 leta. Leta. Mungu anakupiga, Mungu anakupiga. Ampiga mtu kwa ajili ya hela yake. Atoaye kwa moyo wa ukunjufu ndio Mungu anambariki, sio kwa matisho. Leta hapo. Leta, Bwana msema leta milioni hapo. Wewe uliokaa upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, upande. Wacha wewe, wacha utapeli bwana. Hela ni yangu, sikupi. Kama Mungu anasema wacha aseme na mimi kwangu kwanza. Eh? Kama Mungu anasema na wewe, kwani mimi mwenye kutoa si ndio angeanza na mimi? Nimemaliza eti. Shamaliza. Jamani, ya mafundisho yalikuwa ajili ya kusimika wachungaji, hutayasikia tena. Haya ni ya kwetu huku. Haleluya. Asanteni kwa uvumilivu mkubwa. Tunataka kusimika wachungaji, alafu mwisho niombe baraka kwa ajili yenu. Si ndio? Niwasimike wachungaji pamoja na maaskofu hapa, tusaidiane. Alafu baadaye tuombe baraka kwa ajili yenu. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Hata kama una changamoto kiasi gani, naomba uwe mwaminifu kwa Mungu. Uwe mwaminifu hata kama watu wengine walishawahi kukuambia hivyo na bado shida zipo, lakini mbele yako mimi naitwa Sumbe. Mungu amenitoa kwenye maskini. Mimi nilibebaga maiti ya baba yangu kilomita 65. Nikiwa na kaka yangu mkubwa ambaye leo ni mchungaji, nikiwa na mjomba wangu na shemeji yangu hapo kipindi anaanza kumposa mdogo wangu. Najua watoto wa kike wanakuwa haraka, na kama hujaendeleza elimu unaolewa miaka 15 anachumbiwa. Baba yangu akafia hospitali moja usiku kucha, ananiambia usiniache kwenye nchi hii, usiniache. Akafa. Mara ya kwanza naona mtu akifa.
Ilikuwa mwaka 92, ilikuwa ngumu sana, sijaokoka, simjui Mungu, ni Muislamu. Akafa. Matatizo yasikiage kwa watu. Kama hujapitia utaweza kufundisha kama nadharia, ujanja ujanja tu wa maandiko. Kama hujawekwagwa gerezani, usije ukafundisha juu ya gereza. Ukifundisha juu ya gereza, labda huo umetuhumiwa, umeokoka, ulikuwa hujaokoka, umewahi kupelekwa gerezani na ukaenda kusimama mahakamani. Fundisha gereza, ndipo Mungu atakupa neema watu kujua gereza nini. Ndio maana Yesu alipoanza kufanya na kufundisha, watu wengi wanafundisha lakini hawajawahi kuishi maisha hayo, hawajawahi kufanya vitu hivyo au kupita kwenye hivyo vitu. Lakini kumbuka leo mimi ni askofu mkuu. Na mimi sikuota hata siku moja kwamba nitakuwa askofu mkuu. Kumbuka Mungu akikuridhia ndio aliyenipa nafasi nikaenda Ulaya zaidi ya mara mbili. Na tukaenda kukasimika mchungaji kuwa ni askofu wa majimbo hayo Ujerumani. Ni kibali cha ajabu sana. Kumbuka siku ile namsimika yule askofu na Mungu nilikuwa namuuliza Mungu, watu nikija huko Ulaya unakuta Waafrika wanaotoka Zambia, wanaotoka Tanzania, Kenya, wanatoka Kongo, wengi wengine wanatoka Ghana, ndio mablack ya Waafrika wenzetu wako huko, wengine wamekuwa raia wa huko. Naambia Mungu, mbona wazungu siwaoni? Na huyu ndio nchi yao. Mara ya kwanza ikanisumbua sana. Mungu, sasa wewe si ndio unaokoa? Hawa si wanadamu kama mimi tu kasoro rangi. Hivi injili ulionipa si ya kwako, uliowaumba watu. Kwani hawaokoki? Kumbe Mungu amenisikia. Wao wana maendeleo sana na kila kitu, nashangaa. Naambia Mungu, hata kama nimelala hizi hoteli huku za nyota 6, nyota 5, lakini sasa si nalala kitanda kimoja tu. Ha? Chakula nao ukijaribu kula kula hata urudie mara mbili umeshiba. Baada naogopa kula, maana unaweza kuja ukawa kama kampira. Usijue mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Lazima uangalie. Ambia Mungu, sasa inakuwaje? Mungu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Kesho yake nimepelekwa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa mapumziko. Alafu Jumamosi ndio ibada. Tulifanya siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mapumziko. Walikuwa sijui na nini kinafanya. Jumamosi ndio ilikuwa tena semina na Jumapili. Watu wametoka maeneo mbalimbali pale Ujerumani. Maeneo ya Nuremberg. Sasa nikaona wazungu walikuja wachache, yani hawazidi 8. Sasa nahubiria tu hao Afrika, hata kama ametoka Ghana, ametoka wapi, lakini si Waafrika wenzetu. Wao wamekuwa wengine wana uraia huko na nini, sawa. Sasa wazungu hawa. Ambia Mungu, hata Mungu ukiwaleta upako ushuke, alafu hata waone na mimi ni mtumishi Bwana. Sio na wachache hawa watu watajifunza lini? Unajua mwanadamu anawaza mengi, lakini Mungu ndio anakufundisha. Siku hiyo ya Ijumaa napelekwa kwenye maduka yao. Sasa wao wananinunulia kila kitu. Wamefurahi, wasema, naambia jamani, na mimi na dola zangu kidogo hapa. Anasema, Bishop, hapana, kwa heshima tu uliofika hapa. Kwanza nilifika yule mtu aliyeponywa, na vile mlisikia gole ushuhuda. Aliponywa corona, alipewa masaa na madaktari. Watoto wake, ndugu zake, mume wake waambia usimkaribie, wanaenda kufa. Wanangojea masaa, ikifika masaa 3 madaktari ndio wameingia wakamchukua, maana itakuwa ni maiti. Wenzetu wanaenda. Lakini matokeo yake akasikia Mungu akamwambia, fungua kwenye mtandao, angalia Bishop Sumbe, alafu fungua kitu kinachoitwa Agano la Mauti. Mzee anafungua pale, anasikiliza, akapeleka pale kwenye maombi. Wakati naomba akadondoka hapo. Kudondoka akapoteza fahamu, kuja kuamka yuko chini ya kitanda pale, alafu anasikia sauti inamwambia nimekuponya. Karibu Miaka 2 Mungu alikuwa ananiambia nitakupeleka Ulaya. Ambia sina ndugu huko, wewe unanipelekaje Bwana? Mungu, neno la Mungu linaposema anafanya njia mahali hakuna, ndipo sasa ndipo utaelewa Biblia inavyosema. Vinginevyo utanukunukuu tu. Sasa yule mtumishi tena ni askofu na mume wake ndiye akaponywa corona, alikuwa akufa. Wakaanza kunitafuta kwa bidii, hangaika na mimi nakataga, sipokei simu za watu. Wakapiga ya kanisa mwisho Mungu akaniambia msikilize mtu fulani, maana kila wakati naambia kuna mtu na askofu mmoja kutoka Ujerumani. Haya basi nikaja nikaenda. Sasa siku ya Ijumaa wananifanyia shopping. Una watoto kiasi gani? Tununue hata hichi. Wananibembeleza, ambia jamani, mi pesa zenu hazina kazi. Hazina, zina kazi yako. Maana walipoenda wananipa na nyumba. Ningekuwa tu sikizimu leo ningekuwa na nyumba Ujerumani. Unaonaje hapo? Unabembelezewa nyumba, ungesemaje wewe? Alafu nasema ngoja nimsikilize Mungu. Wajamaa watakuona wewe ni mjinga kabisa. Wananipa nyumba katikati ya mji, nyumba ya ghorofa 2 yo. Baba, tumepona, tungesha kufa, lakini wewe Mungu amekuinua. Please, tunakupa hii. Tunakuandikishia kila kitu. Nikasema mpenzi wangu hayupo. Na sasa mimi nafurahia nyumba huku. Sasa Mungu wewe ndio alimponya. Sasa nifanyeje? Nikamwambia ngoja nitawajibu baada ya kuomba. Mungu akaniambia hivi, usipokee hiyo nyumba maana sio saa yangu. Nikamwambia sasa ina maana ni shetani. Anasema ni furaha yao. Maana wana mali nyingi. Yule askofu ni tajiri kweli. Kuja kuwaambia, yani waliniangalia kama Mwafrika wa ajabu sana. Bishop, sisi tumetoa kwa moyo. Kaambia ni sawa. Lakini ngoja kipindi kingine nikija na mke wangu, Mungu anaweza kutusaidia tukaja kupokea. Akasema hapo sawa, hapo sawa. Lakini Mungu ananiambia hapana. Na nikamwambia Mungu wasahaulishe kabisa, wasinizoee. Kuliko ninyang'anye Yesu, si bora uchukue ya manyumba. Nani atanilinda? Na mimi nikiingia nitalala kitanda kimoja tu, choo kimoja tu, hata kama ni kubwa. Tafanya nini? Mungu akanisaidia. Mungu afanyaje? Sasa siku hiyo amenipeleka kwenye shopping. Sitakaa ni sawa. Wakanunua kila kitu. Asilimia kubwa nguo zangu nilichukua huko. Mabegi makubwa namna hii. Nikasema Mungu asante, si ni baraka. Sasa baadaye mimi nilichowaza siku mbili nimesahau. Nikamwambia, nikasikia nikiambiwa mfuate yule accountant. Sasa wazungu wako wa pale, mtu na mke wake na watoto wake wako pale. Maduka yao unajua mtu hakufuati kama sisi huku. Wewe unachagua, ukimaliza basi unapita sehemu ya kulipia kwenye mashine. Haya. Sasa mimi nimeambiwa mfuate yule counter. Sio wale wa kunani pesa, mfuate wale. Kumbe hao ndio matajiri, nikawafuata. Kumfuata wananichekea tu kwa sababu si wanafanya biashara. Wananifurahia tu. Nikawaambia, nikasikia toa dola. Nilikuwa nimeziweka kwenye mfuko huko. Nikatoa. So najua tena ubinadamu. Nilikuwa na dola 10, 20, dola 50, dola 100. Kwa hiyo nimezipanga hivi. Kwa hiyo hizi 10 na 20 ziko nyingi. Nimeweka bunda lingine. Hizi za 50 na 100 naye bunda lingine. Maana hizo za thamani juu. Nikaanza zile za 10. Nikaambia rusha chini. Nikarusha chini. Yaani kama mjinga fulani. Nikarusha 1, 2, 3. Nikaanza endelea. Nikarusha. Endelea. Nikaambiwa rusha za 50. Nikatoa mfuko mwingine. Nikaanza kurusha za 50. Wao wakaja wanaambizana. Wanashangaa. Alafu nikasikia waambie waokote. Nikaambia okota hizi pesa. Nikaambia kwa ajili yako. Nimekubariki. Wakapiga kelele. Saa hiyo naambia endelea, natuma. Nilikuwa na dola nyingi huku. Nilikuwa na dola kama 4,000. Maana nilisema wakinikataa injili yangu kule, mi nageuza ndege, nalipa na kuja. Maana Mungu amenifanya kuwa tajiri. Mi sio maskini tena. Mi sio maskini.
Kabisa, mimi sio maskini tena. Nilikuwa zamani. Sema amina. Amina. Nilikuwa na dola nyingi sana. Na niliulizwa pale Amsterdam, hizi pesa unapeleka? Nikamwambia hii kwa ajili ya manufaa yangu binafsi na vitu ambavyo naenda kuchukua. Kwani kaachilia dola hapo nyingi. Wakaanza kulia. Umetubariki? Nikamwambia ndio. Kumbe hawajui hizo ndio ilikuwa pocket money zangu na akiba yangu. Nataka niwaambie hivi, wakamwambia yule bishop na mke wake, huyu ni mtumishi from where? Wakaambia Afrika. Afrika. Hatujawahi kuona namna hii. Kesho yake wamekuja kanisani zaidi ya 55. So najua Ujerumani tuna kituo kinaitwa Vuka Jordan, ambao Mungu alimsemesha yule mtu. Tuna kituo Ujerumani kinaitwa Vuka Jordan. Sasa Sumbe mimi ningekaa kwa wazungu naitwa Vuka Jordan. Lakini nilinyenyekea kutoka chini, my friend. Leo Sumbe amekuwa na thamani. Hata kama unitaki, wengine watanitaka tu. Maana sipotezi roho ya mtu. Sipotezi. Sipotezi roho ya mtu. Ipotee yenyewe. Mungu akanisaidia. Watu wakaja wengi zaidi ya 50 wazungu. Ndio mara ya kwanza wanang'ang'ana niwaombee. Nikasema hii raha. Sikuangalia Waafrika wenzangu, mimi nilikuwa wazungu tu. Sema sasa hapa injili imenoga. Hubiri Waafrika wenzangu tuko tu hapa. Sasa hapa injili. Sasa tuna washirika kule hilo kanisa lina wazungu na linaendelea, na nikamshukuru Mungu. Mungu akaja akaniambia nimekuonyesha jinsi mimi ambavyo hakuna lisilowezekana. Lakini kumbuka nilibebaga maiti ya baba yangu kilomita 65. Baada kutoka Ujerumani, Mungu akanipeleka Amerika mara mbili mwaka jana. Alafu napelekwa state, nimetembea state nyingi ya Amerika. Na kila state watu wamejaa. Nakumbuka tulikuwa Columbus na eneo moja inaitwa Wisconsin. Mpaka wazungu wanatoka kuja kutulinda maaskari. Nikasema Mungu, Sumbe huyo ambaye kule kwetu kijijini miundombinu haipo, hata ya mabomba hamna. Mungu akaniambia kwa sababu niko pamoja na wewe. Jamani, muwe pamoja na Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Na sasa tunakwenda kuwaweka wakfu na kuwasimika rasmi watumishi wako. Mbele zako Mungu tunajinyenyekesha tena pamoja na kanisa ambalo tuko mahali hapa kwa ajili ya ibada hii. Nakusihi sasa uwepo wako ukashuke kwa ajili ya kuwatambulisha watumishi wako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, kwamba umewapaka mafuta rasmi kuanzia leo ili waifanye kazi yako katika jina la Yesu Kristo Bwana, na tuseme amina. Amen. Ninaomba uketi tafadhali. Nami nitaenda kwenye kiapo kwa haraka na tutawaapisha watumishi hawa, na baada ya hapo meza kuu hapa kiwepo askofu pamoja na katibu mkuu, ndipo ambapo watapiga magoti hapa na wake zao kwa ajili ya kuwabariki. Saa ya kuwabariki wakishamaliza kiapo, basi wataungana na wenzi wao, alafu ndipo tutawaombea baraka. Lakini kwa sasa hivi naomba mnisikilize. Tutaanza na Kamala, unasogea hatua moja. Asante. Ili kanisa lote na jamii ya waaminio waliokusanyika hapa wapate kujua makusudi yenu au makusudi yako katika kukubali wito huu uliopewa na Mungu ili kuliongoza kanisa ambalo ndilo kundi lake Mungu. Na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kuidhinishwa na kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania ama kanisa la Injili ya Neema Tanzania, ninakutaka Mchungaji Johnson Kamala Ujibu maswali nitakayokuuliza kama sehemu ya kiapo chako mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 11 mpaka wa 12, Yesu alitoa wengine katika kanisa wawe mitume, manabii na wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Swali, je, unatambua ya kuwa Mungu amekuita na kukutenga ili uifanye kazi ya uchungaji? Na kama mchungaji utakuwa tayari kuitenda kazi ya Yesu Kristo na kuujenga mwili wa Kristo hapa duniani sawasawa na kutengwa kwako? Kama jibu lako ni ndio, sema ndio, niko tayari na Bwana Yesu anisaidie.
Ndio, niko tayari na Bwana Yesu anisaidie.
Bwana Johnson Kamala, je, utakuwa tayari kulileta kanisa la Mungu pasipo kupendelea? Uliko tayari kulilea kanisa la Mungu pasipo kupendelea mtu ama watu, huku ukijua ya kwamba kanisa ni mali ya Kristo? Hivyo upo tayari kwa msaada wake Mungu kuongoza watu wake kwa neno lake Mungu? Kama jibu lako ni ndio, sema nipo tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Ndiyo, nipo tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Je, upo tayari kulikusanya kundi la Mungu pasipo kulitawanya, ukijua fika kuwa kazi kubwa ya shetani ni kutawanya kundi la Mungu? Na je, upo tayari kulea karama, vipawa na huduma mbalimbali katika kanisa kama mchungaji na kuganga mioyo ya watu iliyovunjika na kukataliwa huko duniani, na wewe kuielekeza kwa Mungu awaponyaye? Kama jibu lako ni ndio, sema nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Je, uko tayari kutii maagizo yote yanayotolewa na ofisi kuu ya Grace Evangelical Church makao makuu, katika hali ya kufanikisha na kuleta umoja katika mwili wa Kristo pasipo kujitenga kwa namna yoyote, na wewe kuwa kielelezo au mfano kwa kanisa unalolisimamia? Kama jibu lako ni ndio, sema nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Baada ya kiapo chako sasa, ningeomba kama na kola yako. Natangaza kuwa mchungaji Johnson Kamala kuwa sasa ni mchungaji rasmi wa kanisa la Grace Evangelical Church ama kanisa la Injili ya Neema Tanzania kuanzia leo tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka 2024, na ndiye anayesimamia kanisa letu la Grace Evangelical Church lililoko hapa, inaitwaje? Hapa 88 Mbeya, na ndiye mwakilishi wetu hapa Mbeya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ili kanisa lote na jamii ya waaminio iliyokusanyika hapa wapate kujua makusudi yako katika kukubali wito huu uliopewa na Mungu na wa kuliongoza kanisa ambalo ndilo kundi lake Mungu, na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kuidhinishwa na kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania, na kutaka sasa mchungaji Asajile Mwambande ujibu maswali yafuatayo kama sehemu ya kiapo chako mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12, Yesu alitoa wengine katika kanisa wawe mitume, manabii na wainjilisti, na wengine kuwa walimu na wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Swali, je, unatambua kuwa Mungu amekuita na kukutenga ili uifanye kazi ya uchungaji? Na kama mchungaji utakuwa tayari kuitenda kazi ya Yesu Kristo na kujenga mwili wa Kristo hapa duniani sawasawa na kutengwa kwako? Kama jibu lako ni ndio, sema ndio, niko tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Ndio, niko tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Asajile Mwambande, je, utakuwa tayari kulilea kanisa la Mungu pasipo kupendelea mtu ama watu, huku ukijua kwamba kanisa ni mali ya Kristo? Hivyo upo tayari kwa msaada wake Mungu kuongoza watu wake kwa neno lake Mungu? Kama jibu lako ndio, sema nipo tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Ndiyo, niko tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Je, upo tayari kulikusanya kundi la Mungu pasipo kulitawanya, ukijua fika kuwa kazi kubwa ya shetani ni kutawanya kundi la Mungu? Na je, upo tayari kulea karama, vipawa na huduma mbalimbali katika kanisa kama mchungaji, na kuganga mioyo ya watu iliyovunjika na kukataliwa huko duniani na kuielekeza kwa Mungu aponyaye? Kama jibu lako ni ndio, sema nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Je, uko tayari kuyatii maagizo yote yanayotolewa na ofisi kuu ya Grace Evangelical Church Tanzania katika hali ya kufanikisha na kuleta umoja katika mwili wa Kristo pasipo kujitenga kwa namna yoyote, na wewe mwenyewe kuwa kielelezo au mfano wa kanisa unalolisimamia? Kama jibu lako ni ndio, sema nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Mchungaji Asajile Mwambande, na kutangaza sasa ni mchungaji wetu rasmi wa kanisa la Grace Evangelical Church ama kanisa la Injili ya Neema Tanzania kuanzia leo hii tarehe 8 mwezi wa 9 2024, na ndiye atakayelisimamia kanisa letu la Grace Evangelical Church lililopo hapo Mababu katika wilaya ya Kyela mkoa huu wa Mbeya, na ndiye mwakilishi wetu hapo katika wilaya hiyo ya Kyela na mkoa wetu wa Mbeya. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Ili kanisa lote na jamii ya waaminio waliokusanyika hapa wapate kujua makusudi yako katika kukubali wito huu uliopewa na Mungu ili kuliongoza kanisa ambalo ndilo kundi lake Mungu, na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kuidhinishwa na kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania ama kanisa la Injili ya Neema Tanzania, na kutaka mchungaji Boazi Mwakionde ujibu maswali haya nitakayokuuliza kama sehemu ya kiapo chako mbele za Mungu na mbele za kanisa. Boazi Mwakionde, Biblia inasema katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12, Yesu alitoa wengine katika kanisa wawe mitume, manabii na wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Nataka nikuulize Boazi Mwakionde, je, unatambua kuwa Mungu amekuita na kukutenga ili uifanye kazi ya uchungaji? Na kama mchungaji utakuwa tayari kuitenda kazi ya Yesu Kristo na kujenga mwili wa Kristo hapa duniani sawa sawa na kutengwa kwako? Kama jibu lako ni ndio, sema ndio, niko tayari na Bwana Yesu anisaidie.
Ndio, niko tayari na Bwana Yesu anisaidie.
Boazi Mwakionde, je, utakuwa tayari kulilea kanisa la Mungu pasipo kupendelea mtu ama watu, huku ukijua kwamba kanisa ni mali ya Kristo? Hivyo upo tayari kwa msaada wake Mungu kuongoza watu wake kwa neno lake Mungu? Kama jibu lako ni ndio, sema nipo tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Nipo tayari kufanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Je, upo tayari kulikusanya kundi la Mungu pasipo kulitawanya, ukijua fika kuwa kazi kubwa ya shetani ni kutawanya kundi la Mungu? Na je, upo tayari kulea karama, vipawa na huduma mbalimbali katika kanisa kama mchungaji na kuganga mioyo ya watu iliyovunjika na kukataliwa huko duniani na kuielekeza kwa Mungu aponyaye? Kama jibu lako ni ndio, sema nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo kwa msaada wake Mungu na Mungu anisaidie.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. Je, upo tayari kutii maagizo yote yanayotolewa na ofisi kuu ya Grace Evangelical Church Taifa katika hali ya kufanikisha na kuleta umoja katika mwili wa Kristo pasipo kujitenga kwa maana kwa namna yoyote, na wewe kuwa kielelezo au kuwa mfano wa kanisa unalolisimamia? Kama jibu lako ni ndio, sema nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Mchungaji Boazi Mwakionde, na kutangaza kuwa sasa ni mchungaji rasmi wa kanisa la Grace Evangelical Church ama kanisa la Injili ya Neema Tanzania tangia leo tarehe 8 mwezi wa 9 2024, na ndiye anayelisimamia kanisa letu la Grace Evangelical Church lililoko tawi la Lukuyu katika wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya, na ndiye mwakilishi wetu pale Lukuyu Kyela, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba Bishop tafadhali tu mama njoo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tanyoosha mkono wako watamkie baraka, maana wana kwenda kuongoza roho za watu. Mungu awape hekima, awape ufahamu, Roho wake Mtakatifu awaongoze, na pia kusiwepo na malipizi. Watumishi wanafuatwa sana na malipizi, wakiwashindwa wanaanza kutafuta wake zao, wakishindwa wake zao wanaanza kutafuta watoto. Mungu awafunike, Mungu awalinde, na kanisa likastawi, wakawe faraja, wamtumikie Mungu na kuwa kielelezo, na Mungu akiwa pamoja na wao. Tamkaribisha askofu, na nyie mtapiga magoti hapa sasa. Pigeni magoti tafadhali.
Wakati huu baba pamoja na katibu wakiweka mikono, mimi basi nitapasa sauti yangu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya huduma hii ya watumishi wa Mungu ambao kwa kweli Mungu anakwenda kutenda. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nainua sauti yangu mbele zako e Mungu mkuu, wewe uliyeita watoto wako e Mungu mkuu, wewe uliyeteka vipawa e mfalme, ukawagawia wanadamu, kawaita Bwana mitume, kawaita manabii, kawaita wainjilisti na wachungaji na walimu. E Bwana Mungu mkuu, leo hii wachungaji hawa wamepiga magoti mbele zako Mungu mkuu, ninawaweka mikononi mwako Yesu Kristo. Yesu kaonekane juu yao, Mungu ukawasimike Bwana na kuwatenga rasmi kwa kazi ya huduma na kazi yako Mungu mkuu uliowaitia.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mtakatifu na Bwana, tenda maajabu, tenda miujiza juu ya maisha yao. Mungu mkuu, ukajidhihirishe kwa upana mkubwa na juu ya maisha yao. Mungu mkuu, kazi ile Mungu uliyowaitia ambayo mfalme Bwana umeiratibu mioyoni mwao, Kristo Yesu mfalme, ikachanue tangu sasa. E Bwana, ukaonekane Bwana, wavike na nguvu zako, macho ya rohoni Bwana mfalme wa pekee yakafunuliwe ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa roho za malipisi, tunakataa kila roho ya fuatilizi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wa mbingu na nchi, wakumbatie Bwana, washike, wainue Bwana, wajaze vipawa na karama zikatende kazi ndani yao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana wa mbingu na nchi, wainue Bwana, wapake mafuta yako ya shangwe. Mungu akasimame katika nyakati hizi ngumu Bwana, wakihubiri Bwana, walinde na manabii wa uongo ili wasiwafuruga akili zao kwa jina la Yesu. Mungu mkuu, kawalinde, kawatunze na kuwahifadhi. Asante Bwana kwa utukufu wa jina lako Mungu, tunaomba tunakushukuru. Amen.
Hongereni sana. Hongereni, mnaweza mkasimama. Wow. Wachungaji mnaweza mkawapokea wachungaji wenzenu, hasa viongozi kama wapo viongozi wenu. Barikiwe sana. Mnaweza mkageukia watumishi wawape mkono wa ushindi kabisa. Karibuni wachungaji. Asanteni sana. Hongereni, Mungu mwema. Haleluya. Jamani, hakuna washirika wao wengine wanapopewa vitu kama hivi wawapokelee basi. Baada ya picha basi mnawapokelea. Sina kwa inapendeza ndugu zangu. Wengine wanataka kupiga labda na wazazi. Si ni baraka? Matukio haya hayawezi kujirudia ndugu zangu. Tafadhalini. Kama kuna watu waliandaliwa kwa ajili ya kupiga picha hizi, unaweza wakapiga labda nimemwona baba hapo na mama. Sasa sijajua alikuwa anapiga na nani. Ngoja wapige picha yao. Tafadhali watu wa picha. Matukio hayajirudi, kwa hiyo. Aha. Ninamkaribisha katibu mkuu kwa niaba ya ofisi kuu ya Grace Evangelical Church aweze kuwapa vyeti vyao vya ushindi pamoja na kitabu cha mwongozo. Amina. Haya. Asajile Mwambande. Wapeni makofi kabisa. Johnson Kamala. Boazi Makyonde pamoja na kitabu hichi hapa. Yes. Amen. Amen. Tumpe Yesu makofi kabisa.